Tiketi sasa ya kwenda katika hatua ya makundi. Wamesaliwa na mchezo mmoja tu wa nyumbani wa marejeano kuona namna gani wanatafuta tiketi hiyo ya kwenda kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivi ndivyo unavyoshuhudia shangwe baada ya mchezo. Ali Shabani Kamwe, msemaji wa kikosi cha Young Africans, namna ambavyo anaenjoy, lakini pia shangwe kutokea hapa ndani ya uwanja huu wa Kigali Pele baada ya kile ambacho amekipata, na hii ni kile ambacho tayari wamekwisha kukipata baada ya dakika 90 kuweza kutamatika. Niko na mwananchi hapa bana, vipi?
Bwana, safi kabisa, mambo yako poa, yani ni mwendelezo ule ule kuanzia ligi kuu hadi kimataifa, mwendelezo ni ule ule kuanzia ligi kuu hadi kimataifa hadi klabu bingwa huko, sisi tunapiga tu.
Mmefurahi namna gani tena katika uwanja wa ugenini?
Bwana, nakwambia hivi, yani huu mji huu tumepiga nje ndani, tunapiga nje ndani na mimi mwenyewe ni mshabiki kutoka Geita, Katoro. Tuna wiki nzima tuko hapa mzee baba. Tuna wiki nzima tunafanya mambo. Walitaka kuleta watani wetu walitaka kuleta mvua, tumeizuia. Hakuna cha mvua wala nini.
Tupige maneno na mtani hapa bana, vipi?
Sasa mambo vipi? Mazuri.
Tulipiga maneno mwanzoni ukatuambia umekuja kushuhudia biriani. Biriani umeliona?
Umekubaliana na ukweli wangu, maneno yangu ya ukweli. Kama
Tugeuke hivi tuonekane vizuri.
Tumeenjoy mpira, tumeenjoy matokeo. Ya, mambo ni mazuri.
Mambo ni mazuri Ulikuwa unafuatilia Ndola?
kabisa. Kule kwetu? Nilikuwa nafuatilia. Mambo sio mazuri sana, lakini mimi sina shaka kwa tutawafunga, ila Robertinho aondoke. Robertinho No, ni mapema, sio mapema.
sana. Dakika chache kabla mchezo kuisha walikuwa wanaongoza Power Dynamos magoli 2.
Sikatai. Yaani kwa matokeo Simba hata ungepewa wewe, hata ingepewa mimi, lazima nipate matokeo. Ila mpira unaocheza je, una mashashi. Hata nipewa mimi Simba leo hii, lazima nishinde tu. Ila mpira unaochezwa ni mzuri.
Shida ni nini?
Shida ni Robertinho, mfumo wake haueleweki. Mfumo wa Robertinho ni mfumo wa timu ndogo. Timu ndogo inatakiwa zijilinde, sishtukize mpira iliyokufa. Timu inajua mpira, imiliki mpira.
Tuambie sasa, baada ya hiki kilichotokea Zambia ndio hivyo, hapa Kigali ndio hivyo. Unabaki na kipi moyoni mwako?
Kwa ufupi, Yanga mechi wameimalizia hapa kabisa. Mechi imeisha.
Njoo bana. Njoo bana Masai. Vipi Masai?
Safi sana. Shwari sana.
Hongera bwana.
Asante sana. Sina kipimo. Asilimia zaidi ya 100. Ni furaha, ni vaiba, ni furaha kupitiliza. Hata kulala bila kula.
Unajisikiaje baada ya kusikia mtani kula amefungwa 2-1?
Wenzetu wamepigwa. Mimi najisikia unyonge, wenzetu wamepigwa.
Naumia.
Naumia, wenzetu wanapigwa. Wenzetu wamepigwa. Kwa Tanzania wale.
Pole sana kwa
Lakini ndio mpira. Wameonyesha uwezo wao kwamba ni kupigwa, na sisi tumeonyesha kwamba tunawapiga. Unaiona Kigali ilivyojaa. Hii si bure, sio bure. Nchi Tanzania imetizima, Rwanda imezizima, nchi dunia yote inazungumzia Yanga. Dunia yote, dunia, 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 Yanga, Yanga, Yanga.